Kama kawaida, kama kawa, karibu tena kwa siku ya leo Mitaani TV Tanzania, ambayo tunakuletea 10 bora ya viongozi waliochaguliwa, wakuu wa wilaya waliochaguliwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa top 10 hii ni ipi? Top 10 hii ni ile ambayo wale watu ambao ni maarufu, ambao wengi wamemake headline katika mitandao ya kijamii, na wengi wao hawa ni wale ambao wengine wamepitia kwenye media za habari, ikiwa inamaanisha ni waandishi wa habari. Wa kwanza ni Jerry Cornel Muro, au tumezoea kumuita Jerry Muro. Huyu alikuwa amekabidhiwa halmashauri ya wilaya ya Arumeru, ambayo kwa sasa yeye amepangiwa halmashauri ya wilaya ya Ikungi, yaani mkoani Singida. Wa pili si mwingine, huyu ni yule alikuwa mtangazaji wa ITV na Radio 1, anaitwa Godwin Gondwe, au tunaweza kumuita yaani Double G. Yeye mara ya kwanza alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini sasa kahamishiwa katika wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Lakini mwingine ni mwandishi wa tatu, ni huyu hapa mwandishi wa habari ambaye yeye anaitwa Fatma Almas Nyangasa, ambaye huyu ni dada yake na msanii Mwasiti kutoka tumbo moja. Yeye alikuwa ni mtangazaji wa Azam Media, lakini katoka kwenye Azam Media mpaka amepangiwa ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Twende tuangalie namba 4. Namba 4 ni huyu ni Juma Issa Chikoka, wengi tumezoea kumuita Mchopanga. Huyu ni mwigizaji, yeye alikuwa ni actor, mwigizaji katika movie mbalimbali, wengi tunamjua kwa jina la Mchopanga. Yeye amekabidhiwa amekuwa mkuu wa wilaya ya Rorya kule Musoma. Watano huyu tunamjua kama Nikki wa Pili, ambaye jina lake yeye makamili ni Nickson Simon John. Yeye ameteuliwa kwenda mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ambapo Nikki wa Pili tunajua kabisa zamani alikuwa ni msanii katika kundi la Weusi, kwa hiyo sasa hivi ni Mheshimiwa DC kwa heshima yake. Wa sita huyu ni Jokate Alban Mwengelo, ambapo yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini kwa sasa hivi amekabidhiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Ambaye huyu ni mwanadada tunajua alishakuwa Miss Temeke mwaka 2010 around 16 hivi, 16 hivi bila kukosea, kama sio 16 ni huko nyuma, sina kumbukumbu nzuri, lakini ashakuwa kugombea kinyang'anyiro cha Miss Temeke na akabidhiwa kuwa Miss Temeke. Huyu mrembo mwana mitindo. Wa saba si mwingine Simon Peter Simalenga. Huyu yeye alikuwa Clouds Media, tunajua kule Clouds FM tushazoea kusikia sauti yake bwana Simalenga. Yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe, mkuu wa wilaya ya Songwe. Lakini wa nane aliyemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, huyu tunamjua anaitwa Alberto Msando. Alberto Msando, wale wanaotembea mitandao ya kijamii na wale ambao wanasikiliza habari za kila siku kwenye media, huyu ni mwanasheria na wengi tunajua ni mtaalamu wa sheria. Huyu Alberto Msando yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro, kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Lakini twende tumwangalie wa tisa. Wa tisa si mwingine, huyu ni Abdallah Mussa Mwaipaya. Yeye kutoka ITV Media akakuwa mtangazaji na ameteuliwa kuwa mtangazaji wa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Wa tisa ni zamu ya TBC FM inaangukia kwa Gabriel Zakaria. Huyu alikuwa mtangazaji wa TBC FM, lakini sasa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa wilaya ya Busega, mkuu wa wilaya ya Busega ambapo iko mkoani Mwanza kule Magu. Sio Mwanza, sorry, Busega sasa hivi imemegwa ni Simiyu. Kwa hiyo hiyo ndo top 10 kama tumeizungumzia top 10 hii, lakini kwa heshima na taazima Kule mwanzo tulikuwa tumesema wateule, ndio maana tulishindwa kusema mheshimiwa, lakini hawa sasa wamesha hapa kwa siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2021 tayari wamesha hapa, ni sasa hivi hawa ni mheshimiwa. Kwa hiyo Nikki wa Pili sasa hivi huwezi kumuita Nickson Simon John, lazima utangulie na mheshimiwa Nickson Simon John, mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Saluti kwako Nickson, unatuinspire sana sisi vijana. Vijana msije mkamchukulia poa Nikki wa Pili. Ni mtu ambaye ametulia na elimu yake kichwani, amesoma, hajabahatisha iko cheo. Kwa hiyo vijana kama vijana, nimeamua kuitoa hii reaction ili muweze kuangalia, je, vijana hii katika hii 10 bora hii hapa, ukiangalia vijana wengi wameteuliwa nao wote ni maarufu, lakini sio maarufu tu from nowhere. Kwa hiyo kama kijana mwenzangu, kama wewe unatakiwa uteki advantage, yani tuangalie malil modo wetu hawa ambao vijana wenzetu wametutangulia mpaka kuaminiwa kupewa nyadhifa kubwa na kama hii. Kwa hiyo Nikki wa Pili msimchukulie poa, degree kichwani zimejaza kutosha, amesoma. Kwa hiyo wewe kama kijana mwenzangu tusikate tamaa, tusome, tupige kitabu, tupige vitabu. Mzee Nikki pale masters zimetulia, ni degree za kutosha. Kwa hiyo tusichukulie poa, enda kupiga degree moja kana kushinda, eti tunatafuta umaarufu kwenye muziki, kwenye nini. Tusome, habari ndio hiyo. Ulikuwa nami Abiteta Tanto kama host wa show hii, na asante. Usisahau kusubscribe, like, comment. Thanks very much. Tan TV Tanzania, together we share. Kama kawaida, kama kawa, karibu tena kwa siku ya leo.